Nataka nizungumze mambo machache ambayo yanaweza kukusaidia kupanuka na kulitawala eneo lako la kazi. Kupanuka na kulitawala eneo lako la kazi. Mambo ya msingi kabisa, kwa sababu mbali na uzoefu, mbali na utaalamu ambao mtu anaweza kuwa nao katika maisha yake, kuna vitu vya msingi ambavyo asipoviweka vizuri, utaalamu wake hautampeleka kokote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikafikiria hili ni swala la muhimu sana, hasa kwa sisi vijana ambao tunajiandaa kuanza maisha, tunajiandaa kuanza kazi, ili kupeana mambo haya. Mambo haya tunayokwenda kujifunza sio theory au sio nadharia, ni mambo ambayo sisi yametusaidia kufika hapa tulipofika. Mimi nilianza kazi nikiwa ofisa wa chini kabisa, nikakabidhiwa ofisi, sina uzoefu wowote, na nashukuru kwa wenyeji wangu ambao niliwakuta World Vision wakati ule, na mzee wangu anaitwa Mzee Mpinga na mzee mwingine anaitwa Godsave Meglo, na mama mmoja anaitwa Mama Teveli. Hao ndio walinisaidia nikakacha, nikashika eneo langu la kazi, nikafika mahali pa kulitawala mpaka nikafika nikawa manager. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikupe mambo mawili matatu ambayo yatakusaidia. Kama unaandika kichwa cha somo, andika kupanuka na kulitawala eneo lako la kazi. Kupanuka na kulitawala eneo lako la kazi. Na tutaongozwa na andiko linalotoka katika kitabu cha Isaya ile sura ya 54 mstari wa 2 mpaka wa 3. Isaya 54 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linatusukuma kwamba hapo ulipo hapajatosha bado, hapo ulipo haujafika bado. Kama una degree tu, degree yako hiyo haijafika hapo bado. Kama wewe ni ofisa, uofisa haujafikia bado. Kama uko kwenye kibarua, huo sio mwisho wako. Kuna nafasi ya kwenda mbele zaidi, kuna nafasi ya kupanuka. Na haya mambo ambayo utakwenda kujifunza yatakusaidia. Labda nitangulie kusema hivi, katika haya maisha lazima utambue kwamba kazi ya kujijengea uwezo wa kulimudu eneo lako la kazi ni kazi yako wewe mwenyewe. Shughuli ya kujijengea uwezo ya kujijengea stamina kwenye eneo lako la kazi mpaka ufike mahali pa kulimudu, mpaka ufike mahali pa kutegemewa. Sio kazi ya mtu mwingine, ni kazi yako wewe mwenyewe. Unatakiwa uingie mzigoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba nimemaliza chuo sasa nina GPA nzuri, nitakapoajiriwa huko ndio nitaenda kujengewa uwezo, huko ndio nitaenda kuandaliwa. Kuna mchakato ambao wewe mwenyewe unatakiwa ufanye ili uweze kufika mahali umelitawala eneo lako la kazi, umefika mahali umeenea, watu wanasema habari zako. Huko ndiko Mungu anataka tufike, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sio watu wa kutupwa tupwa, mara uweko hapo unajaribiwa, baadaye unaenda hapo unajaribiwa. Tunataka sisi tuwe watu tunayohitajika makazini, tunaohitajika kwenye taasisi. Usiwe mtubaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi inayoweza kukufikisha hapo au shughuli ya kukufikisha hapo inakuhusu wewe mwenyewe, inakuhusu wewe mwenyewe, inakuhusu wewe mwenyewe, sio ya wazazi wako, sio ya mwajiri wako, sio ya rafiki yako, sio ya taifa lako. Ni wewe mwenyewe unaamua kupanda ngazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamua kupenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuweza kujenga huo uwezo wa kutawala eneo lako la kazi, unaanzia kwenye mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanzia kwenye mpango. Labda lazima uwe na mpango kamili. Wataalamu wanaita career plan, si ndio? Yaani unapomaliza shule, umepata degree yako, lazima uwe na career plan. Lazima uwe na mpango wa namna ambavyo unataka uendelee mpaka ufike mahali unakopataka. Kwa hiyo unaweza ukaanzia chini sana, unaweza ukaanzia mahali ambapo wala sio sehemu yako. Mtu mwingine anaweza akaanzia ni msichana kabisa wa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe lengo lake anataka kuwa na hoteli yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uwe na mpango, maana ule mpango ndio utakusababisha uwe na shauku ya kujifunza, uwe na discipline ya kujifunza. Bila mpango utapotelea hapo, utaishia hapo hapo. Kwa haijalishi umeanzia wapi, unaweza ukaanzia, wengine wanaanzia wapi sasa, ni mfagiaji ofisini anatumwa tumwa. Mfano mimi mpango wangu wa taaluma, mpango wangu wa maisha, nilianza nikaajiriwa kama mlinzi, nashika gobore, lakini nilijua mimi sio maisha yangu ya ulinzi yote, natafuta nauli ya kunipeleka chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa huna mpango utalizika na mshahara wa mlinzi, si ndio? Utalizika na mshahara wa mfanyakazi wa ndani. Lakini kama una mawazo kwamba mimi nataka niwe na hoteli, mimi nataka nifanye kwenye hoteli za kimataifa, hautaishia hapo. Utajifunza kuwa chef, si ndio? Katika dunia hii watu wanaolipwa pesa ndefu ni mashefu. Kazi ya kupika. Utawakuta kule Wahindi, utawakuta kule wa Filipino, utawakuta kule wa Italia, wameshikilia yale mahoteli ya 4 point. Wewe nenda kaulize tu, nataka nionane na chef wa hapa. Utaona ni ngozi ambayo sio ya hapa. Kwa nini? Kwa sababu wengine sisi Waswahili tunaishia kwenye kupika na kuosha masufuria basi. Huna mpango.
Kama huna mpango huwezi kwenda kokote. Biblia inasema ya kwamba mtu asiyekuwa na maono hupotelea hewani, hupotelea polini, hawezi kufika mahali popote. Kwa hiyo tunaanzia na mpango, na mpango wa kutengeneza kuweza kulitawala eneo lako la kazi umebeba vitu vinne, hivyo lazima uwe navyo. Mpango utakao kusaidia ufike mahali kwenye eneo lako la kazi, wewe umekuwa mtu wa kutegemewa. Kuna vitu vinne ambavyo vifanye. Kama umemaliza chuo, lazima ukae chini uviainishe hivi vitu vinne, halafu vifanyie kazi, na kugarantii baada ya miaka 3 au 4 hutakuwa kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza ni anza kwanza kujikagua mahali ulipo. Jikague mahali ulipo. Jitathmini mahali ulipo. Ujue mahali ulipo. Na mara nyingi tunapotaka kujitathmini mahali tulipo, wataalamu huwa wanaita unaandika CV, si ndio? Unaandika profile yako kwamba Leonard James Ngeleja leo ni nani? Unaweka jina lako pale, amesoma nini, ana uwezo gani, ana ujuzi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ana sifa gani? Hivyo vitu vyote viweke pamoja. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Usizagaje huko cheti cha darasa la 7 kiko huku, form 4 iko huku, degree yako iko huku, uzoefu wenyewe ukiulizwa una uzoefu gani mpaka ujiulize au mpaka ukasome. Unatakiwa uwe navyo kiganjani hivi kwamba mimi nilishafanya kazi hii na hii na hii, uzoefu wangu ni huu, shule yangu imeishia hapa. Hiyo ndio hatua ya kwanza, kujikagua hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujikague, ujichanganue hapo ulipo. Kama ni mwanafunzi ujue mimi ni mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuweka mpango au mchakato wa mpango utakao kupeleka mahali pa kulitawala eneo lako la kazi. Ujue uwezo wako ni upi, ujue nguvu yako ni ipi, ujue sifa zako ni zipi, ujue uzoefu wako ni upi, ujue ujuzi wako ni upi. Changanua, yaweke pamoja kwenye karatasi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yawe ndani ya kifua chako, hata kama akikuuliza mtu wewe ni nani, maana hilo swali huwa tunaanza nalo unapoingia kutafuta kazi. Wewe ni nani? Usiishie tu kusema mimi ni Leonard James Ngeleja, ni Msukuma wa Kahama. Unaishia hapo, utakuwa umefeli wewe. Nenda mbali, taja sifa zako, taja mambo uliyoyafanya. Huyo ndio Leonard. Sema mimi ni Leonard, nimesoma mpaka chuo kikuu, nimemaliza degree yangu ya kwanza computer science, nikasoma masters yangu Sweden, masters ya technology. Nimetoka huko nimesoma mambo mengine MBA Esami. Unaona, unakusanya taarifa zako, unakuwa nazo, umezichangamnua. Hilo ndio la kwanza. Sasa Watanzania wengi hawachukui muda kujitathmini, kujifikiria. Kwa hiyo hata wanapoomba kazi unakuta anapeleka tu CV yake, mradi tena anaandika haraka haraka, anapeleka na ezifu zile application za mwanzo ndio zitakuwa considered. Hapana, kaa tulia, ikague tena CV yako, ione kama imekamilika, ione kama yote ambayo umeyafanya kwenye maisha yako pale, ili akimsoma Rehema Mikaeli ajue huyu mtu alipita maendeleo ya jamii, huyu mtu alifanya practical mahali fulani, huyu mtu alitatua matatizo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio eneo lako la kwanza ambalo unatakiwa kuifanya. Alafu eneo la pili, fikiria huku unakotaka kwenda. Unataka ufike wapi? Ni muhimu sana, maana kila njia ina requirement zake, si ndio? Kila njia ina mahitaji yake. Ukitaka uwe lecturer wa ESAMI, lazima shule iwe imekaa kichwani, si ndio? Lazima uwe una doctorate. Wewe unajiona mimi nina ka masters hapa, sasa nitaingiaje ESAMI hapa? Lazima niongeze shule nyingine, si ndio? Kwa hiyo ona unakotaka kwenda kwanza. Hiyo inaitwa vision. Ona unakotaka ufike mahali gani. Wewe kama unataka kuanzisha kampuni, si ndio? Unasoma mifugo, hutaki wewe kuishia tu kuajiriwa, unataka uwe na kampuni yako, uwe daktari labda mkoa fulani hivi. Angalia, nataka nifike huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naanza kuangalia yale mahitaji yanayohitajika, kwamba ili niweze kuwa na kampuni lazima niwe na mtaji, lazima niwe nimerejista kampuni yangu BRELA, si ndio? Lazima niwe na leseni, lazima niwe na utaalamu, lazima niwe na watu wanaoweza kunipa bidhaa, lazima nipate pesa ya kuniwezesha kuendesha mambo yangu. Visioning. Oh, hii ni jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye. Huo ndio mpango. Nataka nifike wapi? Nataka nielekee wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kuajiriwa, lazima uangalie hiyo kazi inahitaji nini. Nenda kwenye matangazo ya kazi kule, wanaainisha. Ukitaka kazi ya uhasibu lazima uwe na CPA. Hiyo ndio vision yako kwamba aha, nataka kuwa mhasibu mkuu lazima niwe na CPA. Kwa hiyo unaangalia requirement, unapita sehemu mbalimbali, unaangalia kwamba huko ninakotaka kwenda nini kinahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitoshi tu kukaa kwenye maombi, unaomba kwamba nikiamka siku moja niwe mkurugenzi. Haitoshi. Lazima uainishe huyu mkurugenzi ni nini kinahitajika ili aweze kuwa mkurugenzi. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, ainisha mapengo ulionayo. Mapengo ulionayo. Kama kuna elimu ambayo unahitaji kuisoma, anza mchakato wa kwenda kwenye hiyo shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikotaka kwenda kutokukaa kwenye kompyuta pase. Unajua kuna wataalamu wa kompyuta ambao wamefungiwa kwenye seva pale. Kwenye baridi pale, anakula baridi usiku na mchana, yeye anaangalia mtandao umegoma, anaangalia ni wapi pa kurekebisha, anaenda anachomeka waya. Nikasema hii kazi hii ya kuchomeka nyaya hizi na umri unavyokwenda hivi ya kubeba makompyuta, hapana. Mimi nataka nifanye project, nisaidie mawazo kwamba kuna solution watu wanatafuta, kwamba kama unataka kuangalia masuala ya usalama kwenye nchi mbalimbali kama za Afrika Mashariki hivi, huyo mtu anatakiwa awe amejua vitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu wa kuchokonoa waya tu huyo, sio wa kuangalia mtandao ulio leo haufanyi vizuri. Sio mtu wa namna hiyo. Wanahitaji mtu ambaye anajua kwa upana mambo ya jamii, anajua namna ya kuchakata taarifa, halafu aweze kuweka mawazo yake na kuonyesha kwamba tatizo liko hapa, wananchi wanasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo inaenda nje ya utaalamu wa kompyuta peke yake. Unaweza ukawa mtaalamu wa kompyuta peke yako, lakini usiweze kushauri lolote wakuu wa nchi wanapokuja kwamba leo ninapoamka asubuhi hii niangalie kuna matatizo gani kwenye eneo la mpaka fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hapo unaongelea kuchakata taarifa nyingi zinazotoka chini, zinazotoka kwenye mitandao, zinazotoka kwa watu. Maana hapo unaongelea early warning system, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kujiunda, unasoma data science ili uweze kuchakata taarifa. Kwa hiyo unaangalia mapengo yako kwamba mimi ni mtaalamu wa kompyuta, lakini nahitaji utaalamu wa kuchakata taarifa. Kwa hiyo unaona hili ndio pengo langu. Kwa hiyo unaanza kusoma, unaanza kujiendeleza, unaanza kuchukua kozi ndogo ndogo ambazo zitakupa huo uwezo. Halafu utakapokuwa umekusanya, unajikuta wewe ni mmojawapo wa watu wanaohitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ainisha mapengo yako. Umemaliza kweli uhasibu, umemaliza kweli mifugo, umemaliza kweli maendeleo ya jamii, lakini kule kwenye jamii, kule kwenye taasisi za jamii zinamtaka huyu mtu aliyemaliza maendeleo ya jamii awe na nini kwenye maisha yake ili aweze kufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia mapengo. Huo ndio mchakato wa mpango. Alafu baada ya kuainisha hayo mapengo ulionayo, unaanza kuyajazia. Unayajazia kwa elimu, unayajazia kwa kukutana na watu wazoefu, unayajazia kwa kusoma vitabu, unayajazia kwa kwenda kufanya kazi kwa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi sio mtaalamu. Tunapotafuta utaalamu hatutangulizi pesa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutangulizi pesa kwanza. Ukitanguliza pesa kwanza, wewe hutafika mbali. Utaendelea kupata pesa ya kibarua. Utaendelea kupata pesa ya kibarua. Lakini ukitaka ulitawale eneo lako, uwe mtaalamu anayetegemewa kwenye shirika, lazima uende mbali, uende juu ya majukumu uliyowekewa kufanya. Unaenda mbali sana. Mimi nakumbuka wakati nimeingia kazi yangu ya kwanza, kuna wakati tulikuwa tunatoka mpaka saa 6 za usiku, saa 8 za usiku. Kulikuwa na ripoti ambayo walikuwa wanahitajiki donors, inaitwa statistical report, kujua mikopo mibovu na mikopo mizuri, maana tulikuwa kwenye shirika la mikopo. Kwa hiyo mnachakata kila branch. Mimi sio mtu wa takwimu, lakini kwa sababu ni mtu wa IT, nataka nibobee kwenye ile eneo langu, nataka nihitajike. Kwa hiyo nakaa na wahasibu, nakaa na mafield officer, nakusanya zile taarifa, alafu nawatengenezea kwenye mfumo wa kompyuta kitu ambacho wanakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kutawala lazima uende mbali na majukumu yako ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri watu wanapoondoka kazini, kwa mfano anaanzisha kampuni yake au anaanzisha taasisi yake, usifikiri mtu wa namna hiyo alikuwa anakaa tu kufanya majukumu yake kwamba yeye ni mhasibu anafanya uhasibu tu peke yake. Utamkuta anafanya HR, utamkuta anafanya admin. Maana lengo lake sio kufia kwenye uhasibu, anataka awe na taasisi yake mwenyewe. Sasa taasisi yako haiwezi kuendeshwa kwa uhasibu peke yake, inaendeshwa kwa utawala, inaendeshwa kwa uongozi, inaendeshwa kwa mambo ya rasilimali watu. Kwa vitu vyote hivyo lazima ufanyaje? Uvikusanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio mpango kabambe wa kazi ambao unahitaji kuanza nao unapomaliza shule tu ya kwako. Umemaliza degree yako ya kwanza, Weka cheti pembeni, usiende kwa mabega kwamba mimi na degree sasa nahitaji kuheshimiwa. Nenda kajitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kafanye kama wito. Kafanye kama wito. Maana hilo ndio itakupa uwezo wa kutawala mazingira yako. Sasa hivi tuna tatizo kubwa la Generation Z. Wanafikiri mambo ni rahisi rahisi tu. Unakuta wana road block. Mimi sitaki kuendeshwa, anaingia kazini na masharti yako. Utawekwa pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawekwa pembeni. Unahitaji kuingia, unahitaji kwenda mbali na yale uliopangiwa kufanya. Hapo ndipo utaweza kumudu eneo lako la kazi, na itafika mahali watu watakuletea, watu watakuletea kazi, watu watakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umejua maeneo mengi, watu watakurecommend. Hiyo ndio namna ya kwanza kabisa ambayo mtu unapoenda kazini uwe na moyo huo, mpango wa kazi, mpango wa kazi. Jua ulipo, ainisha wapi unakwenda, ainisha mapengo yako, halafu tafuta kuyajaza. Tafuta kuyajaza kwa kusoma, tafuta kuyajaza kwa kukaa na watu, natafuta kuyajaza kwa kujitolea, unatafuta kuyajaza kwa kuingia kila kona. Hiyo ndio kitu cha msingi. Alafu kisha kamilisha hapo, basi unaingia mzigoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoingia mzigoni kwa mara ya kwanza, unapoingia kazini, si ajabu ukakutana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ajabu ukakutana na upinzani mara ya kwanza unapoingia kazini, na hasa utakapokuwa umejikusanyia maarifa ya namna hiyo. Usifikiri tunapokwenda kazini kule huwa tunashangiliwa na kufurahiwa. Utakuta kuna watu wengine ambao walikuwa wanaitazama kazi yako. Kwa lazima ujue namna ya kupenya. Soma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, inasema majaribu mliokwisha pata ni ya kawaida kwa binadamu. Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yenye yeye atawapeni nguvu za kustahimili na njia ya kutoka salama. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, Biblia Habari Njema, toleo la kujifunzia. Nasema majaribu mliokwisha kupata ni ya kawaida ya kibinadamu. Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yenye yeye atawapeni pia nguvu za kustahimili na njia ya kutoka salama. Unapokutana na upingamizi, unapokutana na changamoto kwenye kazi, kitu cha msingi ni kutoka humo salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kitu cha msingi, kutoka humo salama. Usichanganyikiwe. Popote pale unapoenda, lazima utakutana na kipingamizi. Kitengo chochote utakachopewa lazima utakutana na kipingamizi. Lakini siri ambayo itakusaidia usonge mbele ni hiyo, tafuta namna ya kutoka humo salama. Usijeruhike, usikate tamaa, usiweke majembe chini. Na namna ya kuweza kupenya kwenye nafasi kama hiyo, kupenya kwenye changamoto kama hiyo, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukitumia ni ule uwezo au ujuzi ambao umepewa, ambao uko tofauti na wengine. Lazima ufike mahali pa kujitofautisha.
Uwe na kitu ambacho wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Profesa hapo ukimuuliza majaribu anayopata, kitu kilichomweka Esami anachoendelea nacho ni kwa sababu ana kitu ambacho yuko tofauti na wengine. Ndio maana ni vizuri unapopata nafasi jifunze, elewa vitu, usiwe mbabaishaji. Ukiwa mbabaishaji utaondolewa na upinzani. Maana hii dunia imejaa upinzani, na hasa eneo ambalo lina mkate mnono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nafasi za kazi zipo za kawaida ambazo watu wanalala tu, hata hawafuatilii chochote, lakini sehemu zenye mkate mnono kuna upinzani. Mimi nilipoingia tu Afrika Mashariki nilikutana na upinzani. Mwaka mmoja nilipewa mkataba wangu vizuri kabisa, lakini mwaka wa pili, maana nilikuwa na mkataba wa mwaka mmoja wa kuanzia, ndio niingie sasa kwenye kukamata dola. Ilikuwa ni mtihani, watu hawakuachii hivi hivi. Kinachokuwezesha ni ujuzi ulionayo, ni tofauti ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima, ndo maana lazima ujenge uelewa wa hali ya juu kwenye eneo lako, ujitofautishe na wengine, usiwe mtu wa kawaida. Usiwe mtu wa kawaida. Mahali penye pesa, kwa wale ambao mnatafuta pesa, ni unavyokuwa wa kipekee. Unapokuwa wa kipekee, unaweza kukuta ni walimu wote ni walimu, mmesoma ualimu, lakini unapokuwa wa kipekee uwe na kitu extra. Labda wewe una uwezo wa kusaidia hata watoto ambao hawawezi kushika haraka masomo yao. Hicho kitakushika mkono. Hicho mwajiri hatataka kukuachia, maana uko tofauti. Usipokuwa tofauti unakuwa jumla jumla. Kwa hiyo utaondolewa jumla jumla. Upinzani wa aina yoyote utakuondoa jumla jumla. Kwa hiyo tofautishe. Wewe ni mtangazaji kama Wende, jitofautishe. Utangazaji wako uwe tofauti, uwezo wako wa kufanya mambo uko tofauti, uwe na deliverable kwenye maisha. Ukipewa kazi fanya tofauti, nenda extra mile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itakusaidia kuvuka upinzani, hata kama watu wangeukalia vikao, lakini bado wakurugenzi, wenye kampuni, wenye taasisi watasema huyu mtu hatuwezi kumwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kilimpa kazi Yusufu, si ndio? Akasema tumpate wapi mtu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jitofautishe na wengine. Mwalimu wetu Makwaya atalizungumzia sana hilo, maana ndio somo lake hilo. Tumpate wapi mtu kama huyu? Yeye amemsoma Yusufu ndani na nje. Kwa hiyo atamzungumzia kwamba huyu Yusufu alikuwa mtu wa namna gani. Kwa hata wewe kijana, fuata nyayo zake, utafanikiwa. Hii dunia mimi nataka nikuambie hivi, sio kwamba haina kazi. Hamna kazi, mbona kila leo zinatangazwa? Nenda hata leo kwenye tovuti ya UN utaona kazi zipo tu, IFM utaona zipo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho kitakupa credit uweze kupenya, lazima uwe tofauti na wenzako. Wote mnaweza mkawa mmemaliza mifugo, lakini wewe uwe na kitu kingine cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha wewe umeijua kazi yako vizuri, hiyo ni namba moja. Namba mbili, ye ya pili itakayosaidia kupenya kwenye eneo la ushindani, La kazi yako, lazima uwe mwepesi kutoa msaada kwa wengine. Mwepesi kutoa msaada kwa wengine. Watu wakutegemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wanapoingia kazini hawajali wenzako, unamwona anahangaika, unamwacha ahangaike zake, kwani hii ni kazi yangu. Hiyo ni roho ya Kaini, kwamba huyu ulinifanya mimi niwe mlinzi wa ndugu yangu. Hiyo roho itakumaliza. Unapokuwa kazini, kuwa supportive. Msaidie bosi wako kufanya vizuri. Kuna watu wengine wanaingia kazini, anataka bosi wake amwangushe. Ndugu yangu, hii dunia haiendi hivyo. Utaanguka wewe mwenyewe. Be supportive. Ili hata huyu bosi ukipata matatizo aseme huyu mtu mimi ndo ananisababisha nifanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaendelea, watu watakuchongea, lakini bosi ataweka uchongezi wao pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Be supportive kwa watu unaofanya nao kazi, lakini na kwa bosi uliye naye. Ukija hapa kanisani unataka uniangushe Mchungaji Ngeleja, utaondoka mwenyewe. Haya maono mimi nilipewa toka utoto, utaniweza kuniangusha? Huwezi. Be supportive. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio njia ya pili. Unapoingia kazini, tafuta namna ya kupenya mahali kwa kutumia ujuzi, uwezo ambao Mungu amekupa kusaidia wengine, kufanikisha mambo. Usikae tu unaona mambo yanaenda vibaya na una ujuzi wa kufanya. Ingia, fanya. Alafu hiyo taarifa itafika mahali. Unajua kuna mtaalamu mmoja wa uchumi, profesa hapa, yeye ni mwalimu wa accounts, finance na uchumi. Kuna mtu mmoja anaitwa Peter Thiel. Peter Thiel, Thiel. Alisema hivi, competition is for losers. Unajua hiyo theory? Competition is for losers. Yaani ukiingia mahali wewe unashindana, umemkuta labda mwalimu wa praise team hivi na unataka kushindana umshinde, is for losers. Umeelewa? Competition is for losers. Yaani unatakiwa wewe ukiingia mahali ufanye namna juu chini, umsaidie mtu aliye juu yako ili muweze kufanya kazi vizuri. Na unapomsaidia yule mtu, kazi yako inaonekana, watu wanakuona, watu wanakusema vizuri, watu wanakuombea mema. Kuna watu watakuombea leo fulani awepo kazini, asipokuwepo. Kuna watu watakuweka kwenye vikao ambavyo hata ukupangwa kwenda kukaa, lakini wataka jamani, nataka na fulani awepo, maana mawazo yake ni ya muhimu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tunavyopenya. Uwe tofauti, uwe tofauti na wengine. Njia ya tatu kumaliza ushindani kwenye eneo lako la kazi ni kuwa mtu anayeweza kuleta suluhisho la changamoto zinazoikabili taasisi. Kuleta suluhisho, uwe jibu la matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe jibu la matatizo. Na hata wewe kama ni mfanyabiashara au unataka kufanya huduma, umesoma maendeleo ya jamii, ukitaka pesa zikufuate, solve matatizo ya nyumbani kwako, solve matatizo ya jamii yako. Unajua tunateseka wakati mwingine kwa sababu hatuna tunachokitatua. Kwa mfano wewe unaweza ukawa mwimbaji, si ndio? Mwimbaji tu kawaida kama Doto hivi. Ukitaka pesa ikufuate, imba wimbo ambao una solve matatizo. Kuna watu fulani ni wasoma kule Marekani, wana kikundi chao wanaita Singing for Change.
Singing for change. Wale watu wanakataa mpaka dola, kwa sababu wanatunga nyimbo ambazo zinasaidia kuwatoa watu kwenye madawa ya kulevya, kuwatoa mitaani. Wana inspiration ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu Makwaya hapa, kama unataka uandishi wako wa kitabu ulipe, ukutoe ghafla, andika kitabu kinachojibu matatizo ya watu. Ukiandika kitabu kinachojibu matatizo ya watu, sio sawa na kitabu cha kujifunza tu, kinachojibu matatizo yaliyoko kwenye shule za msingi, kinachojibu matatizo yaliyoko sekondari. Ukiandika kitabu kama hicho kitaenda taifani. Mtu unaweza ukaimba wimbo, tunajua hata uimbaji huu tunaimba gospel music hivi, tunaimba for entertainment, kuabudishana tu, si ndio? Lakini ukiondoka kwenye kuabudishana tu na kuentertain watu peke yake, ukaimba wimbo unaoleta suluhisho Tanzania. Kwa sasa hivi wimbo, wakati huu tulionao ni mchakato wa uchaguzi, ukatunga wimbo ambao unaamsha mori wa watu kutenda kazi, kutendewa haki, wagombea, na ikapiki ule wimbo, watu wakaupiga kwenye maredio, wakaupiga kwenye ma TV, na ukaleta movement ya mabadiliko. Hapo ndo pesa ilipo. Hiyo ni project hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusolve matatizo ya watu. Lazima ujifunze kusolve matatizo ya watu. Hilo ndio iliyomfanya Yusufu stand out, si ndio? Kulikuwa na tatizo la njaa. Namalizia, kulikuwa na tatizo la njaa. Akaleta mawazo suluhishi. Ukiwa mfanyabiashara, biashara yako kama inaleta suluhisho mahali fulani, wewe una garantia ya kuuza maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa fundi, kama wewe kutengeneza kikundi chako ambacho kama watu wanaibiwa, wanapigwa nondo, nyumba zinajengwa ovyo ovyo, mtu anamaliza gorofa lake alafu mambo hayajakaa sawa, wewe ukatengeneza kikundi ambacho ukisimamisha nyumba yako kila mmoja anafurahia, hilo utapata garantii ya kupata kazi sehemu nyingine. Unajua maisha tulionayo haya tunaenda kwa kuaminiana, si ndio? Lazima ufike kwenye ngazi ya kuaminika, na uweze kuaminika ni lazima ufanye vitu standard, si ndio? Fika mahali ukute mahali wana matatizo, weka suluhisho. Utaona jinsi Mungu ambavyo anakupandisha viwango na wala hutakuwa na mshindani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu cha mwisho ndio hicho ambacho nimekiongelea, namba 4, jenga mahusiano ambayo yatakufanya ufike mpaka kwenye ngazi ya kuaminika. Na siri kubwa ya kuaminika au ya kuanza kuaminika mahali ni hii hapa, ni kwamba fanya vizuri wakati hausimamiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya vizuri wakati hausimamiwi na bosi wako. Fanya vizuri wakati bosi wako hayupo. Kuna watu ambao yani wao wanasema paka ameondoka, panya wamefanyaje? Kwa hiyo ndio tabia iliyoko huko duniani. Yaani kama bosi hayupo, yani mambo yanajiendea. Kama mchungaji hayupo, basi watu wanaweza kujisemea wanayosema, wanaweza kuzusha wanaozusha, wanaweza kutukana wanaotukana, wanaweza kugomesha watu kwa sababu nani? Mchungaji hanioni. Ndugu yangu, bosi wako ana macho zaidi ya uwepo wako. Taarifa zitamfikia. Kwa hiyo ukitaka kuaminika eneo lako la kazi, Fanya vizuri wakati hausimamiwi, wakati bosi wako hayupo, wakati viongozi wako hawapo, fanya vizuri zaidi, akute mambo safi. Nakwambia hivi, kama ulikuwa assistant utakuwa manager. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha haya mambo ya kufanya hovyo hovyo kwa sababu husimamiwi. Na hata kwenye Biblia ipo, ukisoma kwenye Luka 20 sura ya 20 mstari wa 9 mpaka 16 utauona mfano ambao Yesu aliutoa, kwamba kuna watu ambao waliwaacha kwenye shamba moja, alafu yeye akasafiri, tajiri mmoja akasafiri, alafu muda wa mavuno ulipofika akatuma watumwa wake. Alipotuma mtumwa wa kwanza, wale wafanyakazi wakamburuta yule mtumwa, wakampiga ngeo, akarudi na ngeo. Akatuma mtumwa wa pili, na vivyo hivyo wakamfanyia mbaya. Basi bosi akasema, labda ni mtume mwanangu mpendwa atakayeenda kuwaambia hawa watu. Alipofika mwanaye akagundua huyu ni mwanake, akasema huyu ndiye mrithi, ngoja tumuue kabisa. Kwa hiyo akampeleka nje ya shamba, wakamponda, wakamuua. Kaisome hii story. Biblia inasema, inauliza kwamba huyu mwenye shamba atakaporudi atawafanya nini hawa watu? Sasa ndivyo ilivyo watu, bosi akiwa hayupo, mwenye kampuni akiwa hayupo, mwenye biashara akiwa hayupo, ndio muda wa kupiga, utaishia kuwa kibarua. Lakini ukitaka ufike mahali fulani, fanya vizuri wakati bosi wako hayupo. Hebu simama, nyosha mkono wako namna hii, sema asante Yesu kwa kuyafunua hayo machache. Nipe neema ya kutembea naye, nisiende nyuma nyuma, nisiharibu haribu. Nataka nifanye vizuri kwenye maisha, nataka nifike mahali pa kutawala, nisiwe mtu kibarua barua tu wa kutupwa tupwa, nisiwe kijana wa kuhamishwa hamishwa vitengo kwa sababu mimi sijui. Nataka niwe mtaalamu anayetegemewa, nataka niwe mtu ninayetegemewa katika jina la Yesu. Amen.